إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Enyi waja wa Allah, nakuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allahu azza wa jal. Laqad akrama alislamu almar'a wa rafa'a min sha'niha. Uislamu umemnyanyua mwanamke na ukampa thamani yake. Liannaha mahdu rijal, kwa sababu mwanamke ndiyo ubeleko wa wanaume. Wanaume wamelelewa na wanawake, na yeye ndiye ummul udhama, mama wa watu watukufu, wa madrasatul qadati wal afdhadh, na ndiyo madrasa ambayo wameinukia viongozi wa Uislamu na watu wa kheri katika umma. Ndugu zangu Waislamu, mwanamke huyu ambaye kanyanyuliwa na Uislamu, ingawaje leo sauti za dunia zinaonyesha kama kwamba Uislamu unamdhalilisha, unamweka chini mwanamke, lakini kumbe Uislamu ndio umemtoa katika makucha ya dhulm. Kwa hakika mume wa Ruman katika zama zilizopita alikuwa na haki ya kumhukumu mkewe kumuua wakati wowote, na hali kadhalika Myunani naye, Alyunani kana ya'tabiru almar'ata siqta almataa, alikuwa anamhesabu mwanamke ni kama bidhaa mbovu tu. Alyahudi yeye anamuona mwanamke ni katika najasat na amejiharamishia kula naye, kunywa naye anapokuwa katika haidhi na nifas. Na Anasrani yeye naye alichanganyikiwa juu ya mwanamke, akawa anajiuliza hal hiya insanun dhu ruhin au bighairi ruh, je, ni mwanadamu mwenye roho au asiyekuwa na roho? Na mwishowe wakaamua kumzika akiwa yuhai kama walivyofanya katika enzi za jahilia. Katika mazingira kama hayo, ndani ya zama tofauti, alikuwa akidhalilishwa mwanamke, lakini Uislamu ukaja ukamnyanyua. Akasema subhanahu wa ta'ala, wa idha almau'udatu su'ilat bi ayi dhanbin qutilat, siku ya kiyama mwanamke aliyezikwa akiwa yuhai ataenda kuulizwa ni kwa dhambi gani ameuliwa. Na kwa qiraa chengine, wa idha almau'udatu sa'alat, na siku hiyo aliyezikwa akiwa yuhai atauliza kujitetea juu ya haki yake, bi ayi dhanbin qutilat, kwa dhambi gani ameuliwa. Hii inaonyesha kwamba Uislamu umekuja mgomboa mwanamke na kumnyanyua katika hadhi yake mpaka anakaribia kuondoka duniani alayhi salatu wassalam. Katika hajjatul wadaa anasema, istausu bin nisai khaira, pokeeni wasia wangu kuwatendea kheri wanawake. Ombeni wasia kutoka kwa wenzenu, wakushaurini, wakupeni mauidha, wakupeni wasia juu ya kuwatendea kheri wanawake. Haya ni mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume alayhi salatu wasalam amemkirimu mwanamke na Uislamu umempa thamani akiwa ni mama katika jamii. Mpaka Mtume alipoulizwa, man ahaqu nnasi bihusni sahabati, ni yupi kati ya watu wote anastahiki zaidi nisuhubiane naye kwa vizuri? Akasema ummuka, mama yako. Akauliza thumma man, kisha nani? Akaambiwa ummuk. Akauliza tena thumma man, akaambiwa ummuk. Akauliza tena thumma man, akaambiwa thumma abuk. Nafasi tatu za mwanzo akapewa mwanamke kwa sababu ni mama. Akapewa nafasi kubwa hali ya kuwa ni khala, ni mwanamke ambaye halo sio mama halisa, Alipokuja yule bwana akasema, ya Rasulullah, nimetenda dhambi kubwa. Mtume hakumuuliza dhambi gani, akamwambia hal laka min je, unaye mama? Akasema hapana. Akaambiwa unaye khala? Akasema naye. Akaambiwa fabirraha idhan, basi mfanyie wema khalat wako. Na ndio maana ikaja athari inasema alkhalatu bimanzilati al-um, khala anachukua nafasi kama ya mama. Uislamu huo ukamkirimu mwanamke hali ya kuwa ni zauja, ni mke katika jamii. Akasema alayhi salatu wassalam, khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli, mbora wenu kuliko nyote ni yule mbora zaidi kwa mkewe na familia yake, na mimi nimekuzidini nyote kwa ubora na tabia njema juu ya familia yangu. Uislamu ukamkirimu mwanamke ukhtan wa bintan, hali ya kuwa ni dada au binti. Katika hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri anasema alayhi salatu wassalam, man kana lahu thalathu banat, atakayekuwa na mabinti watatu, au thalathu akhawat, au ndugu zake wa kike watatu, au bintani au ukhtan, au mabinti wawili au ndugu wawili wa kike, fa ahsana suhbatahun, akaishi nao vizuri, wattaqallaha fihin, na akamcha Allah juu yao, hakuwadhulumu bali akawafanyia kheri, falahul janna, mtu huyo atapata janna. Na katika riwaya nyingine imekuja fa ahsana ilayhin, akawafanyia wema, hatta zawajahun, mpaka akafikia akawaozesha, kaishi nao vizuri mpaka akawaingiza katika nyumba nyingine na familia nyingine kwa njia za ndoa. Mtu huyo anapata janna. Tena baina yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kama ukaribu ulioko baina ya kidole cha shahada na kidole cha kati na kati. Huo ndio Uislamu, na ndio maana ulipomletea hukumu mbalimbali mwanamke za kumlinda, za kumhifadhi, haikuwa tadhlilan laha, si kumdhalilisha, bali kumhifadhi. Ya ayuha nabii, ewe nabii, qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin, sema uambie wake zako na mabinti zako na wanawake wa waumini wote, yudinina alaihinna min jalabibihin, wajiteremshie vizuri mashungi yao. Dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhain, hilo litapelekea kwa ukaribu zaidi wajulikane kama ni wanawake wana heshima, kwa maana hiyo hawataudhiwa. Si rahisi mwanamke ambaye kajivisha vizuri vazi lake, yuko katika hali ya stara kiukamilifu, kumchezea chezea wanaume njiani. Si rahisi kumtupia maneno ya kutaka kumlaghai, kwa sababu kajiweka katika hali nzuri. Na Allah amesema dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhain. Hiyo ni kanuni aliyoiweka Allah azza wa jalla. Kila asiyetaka kuudhiwa, kila asiyetaka kuharibiwa, basi ajipambe na dini na mavazi ya Kiislamu. Anasema Allahu azza wa jalla katika suratu An-Nur, wa qul lilmu'minat yaghdudna min absarihin, na waambie waumini wa kike wainamishe macho yao, wayahfadhna furujahun, na wahifadhi tupu zao, wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha, wala wasidhihirishe mapambo yao ila kile ambacho kimedhihiri kama vile vazi la nje katika mwili wake, lakini la ndani alihifadhi ambalo ni pambo kwake, ama la nje ni kwa ajili ya stara yake. Waliyadribna bikhumurihinna ala juyubihin, na wateremshe mashungi yao mpaka katika juyubi zao. Juyub ni sehemu za uwazi katika nguo, ina maana ya kwamba ni ule uwazi wa kuingizia kichwa mwanamke katika dera yake kwa mfano. Kwa hiyo shungi literemke mpaka likutane na jaib, kwa maana ya kwamba isionekane rangi ya ngozi katika shingo yake, bali literemke zaidi, ikiwezekana liwe pana la kustiri kifua, na ikiteremka zaidi mpaka likawa limestiri mpaka kiuno, ni aula. Kavaa buibui pana na shungi pana katika hali ambayo kajihifadhi vizuri. Huu ndio Uislamu. Kwa nini umemweka hapo? Kwa sababu yakitokea mambo ya kuja kufanyiwa kitendo kiovu mwanamke huyu, huwa ni majuto, huwa ni narul fitnati ishta'alat baina al-umma, moto wa fitna umewaka baina umma. Vilio vingapi leo katika familia ni kwamba yameachwa haya ambayo dini yetu imetuongoza kwa ajili ya kumlinda mwanamke na kumhifadhi na kumhifadhia heshima yake mpaka afike kwa furaha katika ndoa yake. Wangapi leo wamebebeshwa ujauzito nje ya taratibu za Uislamu? Wangapi leo wameingia katika muharramat? Familia ngapi zimekuwa na vilio kwa sababu ya kuachwa haya ambayo ni yamo katika dini yetu, ambayo yalionekana ni udhalilifu, kumbe ndiyo ainu rifaa, Ndio unyanyuko wenyewe huo, ndio iza ya hakika hiyo. Anasema alayhi salatu wassalam, iyakum wadukhula ala nisa, ole wenu kuingia mahala walimo wanawake. Mmoja katika al-Ansar akasema, ya Rasulullah, afaraaita alhamu, unaonaje shemeji? Alhamu ni jamaa wa mume, awe ni kaka yake ambaye ni shemeji, awe ni ami wa mume, awe ni mjomba wa mume, hawa wote si halali kwa mwanamke. Atakapoingia mjomba wa mume au ami wa mume au kaka, na hilo ndio baya zaidi, kaka au ndugu wa kiume akaingia kwa mwanamke huyu akiwa peke yake ndani ya nyumba, au wanawake kiujumla, athari mbaya inaweza ikatokezea, na hususan anapokuwa peke yake, kwa sababu Uislamu umekataza alkhalwa. Mtume alipoulizwa afaraaita alhamu, akasema alhamu almaut, shemeji ndiyo kifo. Wanasema ulama, kama anna almauta yufsidu albadan fakadhalika alhamu yufsidu alhayata alzawjiyya wa yudammiru alhaya, kama ambavyo mauti yanauharibu mwili, jicho halioni tena, sikio halisikii, mguu hautembei, ndivyo shemeji anavyoiharibu ndoa na anavyouripua uhai wa mwanamke, akawa hayuko tena katika furaha ya maisha. Anasema mshairi mwenye hikma, la ya'mananna 'ala an-nisa'i akhun akha ma fi ar-rijali 'ala an-nisa'i aminu innal amina wa in ta'affafa juhdah la budda anna binadhratin sayakhunu. Ndugu asije akamwamini kabisa ndugu yake juu ya jambo la wake na wanawake. Katika wanaume juu ya wanawake hakuna mwaminifu. Hakika mwaminifu hata kama atajilinda na kuwa na kanaa kwa upeo wa juhudi yake, lakini lazima japo kwa mtazamo atafanya khiana, japo kwa jicho lake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wal ainu tazni. Ndugu zangu Waislamu, mwanamke kalindwa mpaka katika safari yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yakhluwanna rajulun bimra'a illa wa ma'aha dhu mahram, mwanamume asikae faragha na mwanamke ila mwanamke huyo awe na mahram wake. Wala tusafiru almar'a, wala sisafiri mwanamke illa ma'a dhi mahram, isipokuwa pamoja na mahram wake. Mmoja katika masahaba akasema, ya Rasulullah, inna imraati kharajat hajja, mke wangu ametoka kwenda kufanya ibada ya hija. Wa inni ktutibtu fi ghazwati kadha wa kadha, na mimi jina langu limesajiliwa ni shiriki katika safari ya vita fulani na fulani. Sasa vipi haya mambo? Akasema, intaliq fahujja ma'a imraatik, nenda ukahiji na mkeo. Iwache safari ya kupigania Uislamu, safari ya kwenda katika mapambano dhidi ya maadui wa Allah, nenda ukafanye haji na mkeo, usuhubiane naye. Kalindwa katika safari, kalindwa katika kivazi, kalindwa mpaka katika kukosoa. Anakosoa katika sala kwa tasfiq, kwa kupiga makofi, ambapo mwanamume anakosoa kwa kusema subhanallah. Kalindwa katika bai'a, jambo kubwa sana. Mtume anawapa watu mikono walipokuja mpa bai'a, lakini alisema inni la usafihu nisa, mimi siwapi mikono wanawake. Mpaka jambo la kusilimu la bai'a kubwa kama hilo, mpaka sala yake Mtume akasema bora zaidi ni pale atakapoisali katika adhlami makanin fi baitiha, sehemu yenye giza zaidi ndani ya nyumba yake. Sala ya mwanamke nyumbani kwake ni bora kuliko msikitini. Yote hayo ni kwa sababu ya kulindwa na hijabu bora ya mwanamke kuliko vazi la mwili wake ni kuta za chumba chake na nyumba yake. Allah anasema waqarna fi buyutikun, tulieni katika majumba yenu, wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula, wala msijipambe kama walivyokuwa wakijipamba enzi za jahilia za mwanzo. Mtume alayhi salatu wasalam anatoka msikitini, anawakuta wanawake wamechanganyika na wanaume katika njia, akasema istaakhirn, kaeni nyuma pembezoni zaidi, falaisa lakunna an tahquqna tariq, hamuna haki ya kukaa katikati ya njia. Alaikunna bihafati tariq, juu yenu kukaa pembezoni mwa njia. Anasema rawi wa hadith, fakanat almar'a talsaqu biljidar, ikawa mwanamke anagandamana na ukuta, hata inna thawbaha la ya'laqu biljidar min lusuqiha bih, mpaka ikawa nguo yake inagandana na ukuta kwa sababu anavyogandana zaidi na ukuta. Na nyumba za wenzetu ilikuwa ni fito na madongo, sio nyumba za mtelezo. Kwa hiyo nyumba ya mwanamke inaweza ikakamata zile fito za nyumba ya mtu kwa sababu wanagandana na nyumba, na katikati ya njia wamewachia wanaume pasiwe na vikumbo. Wako wapi wanawake wa leo ukiwalinganisha na hao wa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Tawafu zao zilikuwa pembezoni, hazikuwa katikati, hawakujumuika na wanaume. Wanafanya tawafu bil bait wakiwa wamejitenga mbali. Mtume aliwahusishia wanawake mlango wa kuingia msikitini.
Na wa kutokea msikitini, ili wasichanganyike na wanaume. Na pamoja na hayo akasema khairu sufufi rijali awwaluha wa sharruha akhiruha wa khairu sufufi nisa akhiruha wa sharruha awwaluha. Safu bora za wanaume ni za mwanzo, hususan ya mwanzo kabisa, na mbaya kabisa ni ile ya mwisho, kwa sababu iko karibu na wanawake. Na safu mbaya kwa wanawake ni ile ya mwanzo, iko karibu na wanaume, na safu njema kwao ni ya mwisho. Yote hayo kumweka mbali mwanamke. Inakuwaje leo anapanda na dereva katika gari peke yake? Inakuwaje mwanamke ameacha vazi leo? Inakuwaje anasafiri anakwenda mbali? Waqad tarakat almar'atu amra rabbiha, hali ya kuwa mwanamke huyu amewacha amri ya Mola wake. Anapigwa vita mwanamke katika kila kona, ameiacha dini na mafunzo ya Mola wake. Majuto ndio yakawa makubwa, nyumba zikaharibika, ndoa zikavunjika, wartafaat nisbatu talaq, mpaka nambari ya talaka ikawa kubwa, majumba yanavunjika kwa sababu hakulindwa mwanamke. Pale ulipoonekana Uislamu umemdhalilisha, umemnyima haki yake, kumbe ndio jamii zikaingia katika mmomonyoko na maadili yakapotea na kheri ikatoweka katika umma. Nas'alullah salamata wal afiya. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Ibadallah, Mola wetu mlezi kampatia kila mmoja katika watu wa aina mbili za jinsia hii yanayomhusu yeye katika kheri zake, na hilo ni kanuni ya zamani kabisa tokea Hannat alipobeba ujauzito akatamani mwanawe aje ausimamie msikiti wa Baitul Maqdis, Almasjidul Aqsa. Alidhania atapata dume katika kile alichokibeba tumboni. Alipomzaa mwanamke akasema, walaisa dhakaru kaluntha, dume si kama jike Mola wangu, lakini mkubali hivyo hivyo. Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasan, akamkubali Mola wake kwa vizuri kabisa, pamoja na kwamba aliyezaliwa ni Maryam na sio dume ambaye alimtarajia mama mtu, lakini ikawa yumo ndani ya Baitul Maqdis kwa taratibu tofauti, kinyume na huyo ambaye aliyezaliwa lau ingekuwa ni dume. Ndugu zangu Waislamu, ikabidi asimamiwe na Zakaria ndani ya chumba maalumu al-Mihrab kilichoko katika Baitul Maqdis. Nadhiri imepokelewa, dua imekubaliwa katika nidhamu maalum inayomhusu mwanamke. Itabakia mpaka kiyama kauli ya Hannat, walaisa dhakaru kaluntha, dume si kama jike, si kama jike katika nidhamu yao ya maisha, si kama jike katika taratibu yao ya kuvaa, si kama jike katika kila lao, kwa sababu fawata Allahu baina aljinsain, Allah ametofautisha baina jinsia mbili, katofautisha maumbile, sauti ya kiume si ya kike, katofautisha kila lao. Itakuwaje wafanane hawa katika nidhamu ya maisha na taratibu ya uhai? Ndugu zangu Waislamu, Mola wetu kaja kumkirimu mwanamke, kampandisha hadhi yake, na hilo mwanamke ashukurie, afurahie na apende na ajue kwamba amejaliwa katika dini. Na Allah anamtaja mwanamke kwamba ni katika aina ya pili, an-nisau shaqaiqur rijal, wanawake ni nusu ya pili ya wanaume, na Allah anampa nafasi sawa na mwanamume katika kumlipa malipo ya akhira, na akamweka katika nafasi nzuri. Man amila salihan min dhakarin au untha, yeyote atakayetenda mema awe dume awe jike, wa huwa mu'min, hali yakuwa na iman, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, wallahi huyo tutampa uhai mzuri duniani, hata kama ni mwanamke. Furaha ya moyo, furaha ya ndoa, ladha ya uhai, watoto wema, kwa sababu kakaa katika taratibu. Falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wala najziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun, na kwa hakika tutawalipa ujira wao kwa mazuri waliokuwa wakiyatenda. Sauti za kimagharibi zimenyanyuka juu, zinasema zinamgomboa mwanamke katika kifungo alichofungwa na Uislamu. Hasha wakalla, Uislamu haukuja ila kumnyanyua, Uislamu haukuja ila kumpa uhuru wake, Uislamu haukuja ila kumpa furaha yake. Anasema alayhi salatu wassalam, uharriju alaykum haqa dhaifain, nakubaneni sana na nakutieni katika dhambi juu ya haki za madhaifu wawili, msiwaonee madhaifu hawa, almar'ati walyatim, mwanamke na yatima. Nasalullah azza wa jal an yarzuqana wa iyyakum alkhaira wattaqwa, tunamuomba Allah afungue akili zetu na atupe uoni sahihi wa nyoyo zetu, Tujue nafasi ya mwanamke katika Uislamu na tujue kwamba sheria alizowekewa mwanamke ni za kumnyanyua na za kumpa salama yake ya dunia na akhira. Lakini mwanamke akiacha hayo aliyoletewa na Mola wake, ndio pale anapoisadikisha dhana ya shaitan ya kuelekea katika Jahannam, kwa sababu Mtume amesema, nimeona wengi katika wakazi wa Jahannam ni wanawake. Ni hawa ambao zimeharibiwa akili zao wakaona wamebanwa, ni hawa ambao wameacha mafunzo ya Mola wao na maelekezo ya mtume wao wakaona wamekula hasara. Nasalullah azza wa jal an yarzuqana wa iyyakum at-taqwa wa an yahfazana min kulli bala'in wa su'. Allahumma ya arhamar rahimin wa ya akramal akramin ya dhal jalali wal ikram ya qarib ya mujib ya arhamar rahimin. Salli wa sallim ala ar-rasul al-karim. اللهم إننا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم صل وسلم على رسولك محمد أفضل الصلوات وأتم التسليم، ما بقي الملوان وما تعاقب الجديدان. ونسألك أن ترضى عن الصحابة أجمعين. اللهم ارحمنا وارحم بنا واجعلنا هداة مهتدين، ارزقنا اليقين والثبات والإخلاص والسداد يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين، وارزقنا اليقين وتوفنا ونحن مؤمنين صالحين مصلحين مطيعين. نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، احفظنا من كل سوء وبلاء. اللهم اهد شبابنا واهد رجالنا ونساءنا، واحفظنا بالإسلام قائمين وقاعدين ومضطجعين، أحياء وأمواتا يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على خير خلقك محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.